Sasa huko kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter, mambo yameweza kuumana kati ya bosi na aliyekuwa mfanyakazi wake HANSTONE pamoja na Diamond Platnumz. Vyuma vimeweza kuumana, kila mtu ameweza kuweka la kwake hadharani. Sasa hatuelewi nani ni mkweli katika watu wawili, nini ambacho kimetokea? Basi nisogezee lako sikio tujuzane kuhusiana na kilichotokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na ndugu yetu HANSTONE bana, au sio? Sasa kama umetembelea kwenye ukurasa wa Instagram HANSTONE bana, unaweza kukutana na moja ya kionjo cha ngoma ambacho hii ngoma ilitoka tarehe 1 ya Aprili mwaka 2019, na hii ngoma inaitwa Natetemeka. Ni ngoma ya HANSTONE ambayo amerekodi hiyo tarehe 1 Aprili mwaka 2019 ndo HANSTONE ameweza kurekodi ngoma. Sasa usiku wa kuamkia leo hii Diamond Platnumz ameweza kuachia ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Chitaki. Ni ngoma ambayo kama midunduko fulani ya South Africa, lakini kuna uswahili fulani umeimbwa mule ndani, ni uswahili ule wa aina yake, ila mapenzi ndo yamezungumziwa katika hiyo ngoma ya Diamond Platnumz. Sasa asubuhi tu leo HANSTONE kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story ameweza kuweka video mbili ambazo ameziunganisha, yani ameweka ngoma yake ambayo amerekodi hiyo mwaka 2019, lakini pia akaunganisha na ngoma ya Diamond ambayo imetoka hivi leo, au sio bwana? Sasa HANSTONE kwa mujibu wa kuzipambanisha hizi ngoma, inaonekana kwamba yeye anahisi kwamba Diamond Platnumz ameweza kuiba vionjo fulani kutoka kwenye ngoma yake ambayo amerekodi kipindi hicho na kuibadilisha tu kidogo na yeye kwenda nayo town na vitu kaa hizo. Sasa baada ya HANSTONE kuweka hizo ngoma mbili mbele, akaweka ujumbe anasema hivi, any question go and ask, then akaweka kimoji cha kama hivi mtu fulani yuko kwenye baridi kali, afu kamtagi mwanae fulani hivi mchizi wake anaonekana ni hivyo. Sasa HANSTONE anasema kwamba kama una swali lolote nenda kamuulize kuhusiana na hichi ambacho kinachoendelea, yani kuhusiana na hizi ngoma mbili. Yeye anasema ngoma yake ameitoa mwaka 2019, Diamond ametoa ngoma yake hivi leo. Huenda naye Diamond alikuwa amerekodi muda mrefu na akaamua tu kuiweka ndani. Sema this time ameamua kwamba okay fine, ngoma ni ngoja niiachie, huenda huu ndo muda mzuri wa kuiachia hii ngoma yangu, sababu kuna show ambayo inatarajiwa kutoka ama kufanyika tarehe 31, yani ni show ambayo ya Diamond pamoja na Zuchu ambayo inakwenda kwa jina la Cheers. Sasa huenda yeye ameona huu ndo muda mzuri kuiachia hii ngoma sasa, au haya anayosema HANSTONE ndo yako sahihi. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una comment gani? Maana hata mimi nimebaki njia panda. HANSTONE yeye anasema ngoma yake amerekodi mwaka 2019 tarehe 1 Aprili. Jamani, Diamond ngoma yake imetoka usiku wa kuamkia leo. Nani ni mkweli katika watu wawili? Mi mpaka hivi sasa bado niko njia panda, sifahamu nani ni mkweli katika hawa watu wawili. Una comment gani? Dondosha comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook na Twitter. Uko kote tunapatikana kama BONA, yani Bona TV, VVIP Sun V mwenye V zangu nyingi sana jijini Dar es Salaam na Tanzania nzima. Ukiniita Vida Mswazi, Vida Mswahili inakuwa vyedi zaidi. King of Voice, VVIP nigga.